Tu kwamba hali za wachezaji zinaendelea vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pape Ousmane Sakho jana kwenye harakati za mazoezi hapa na pale aligongana na mchezaji mwenzie akaumia mguu kidogo, akapatiwa matibabu jana na leo amepatiwa matibabu pamoja na kupewa mapumziko mafupi. Kesho atarejea rasmi uwanjani kuendelea na wenzie, na nichukue fursa hii kuzungumza na mashabiki wa Simba wasiwe na mashaka hata kidogo. Mwamba jembe lao Pape Ousmane Sakho PS Machine yuko vizuri kweli kweli, na Jumatano ya kesho atarejea dimbani kuendelea na mazoezi na wenzie. Jeraha ambalo amelipata alikuwa na ukubwa wa kumweza kumweka nje kwa muda mrefu. Niwaambie wana Simba tu kwamba tiketi zinaendelea kuuzwa kwa njia ya mtandao, lakini rasmi kesho tutaanza kuuza katika vituo vyote ambavyo tutawatangazia. Lakini kesho hiyo hiyo, Paul Mkai, na wewe nakualika rasmi, tutakuwa na tukio kubwa sana katika stendi ya Mbezi pale, stendi ya mikoani. Tutakuwa na tukio kubwa pale, mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba tutakuwa pale kwa ajili ya kutoa hamasa kwa mashabiki wetu kuelekea siku hii kubwa ya tarehe 3 ya mwezi wa 4. Kwa hiyo tutakuwa pale, tutakata utepe na tutacheza ngoma za kutosha, na kama kawaida tutarudi, tutacheza ngoma yetu zile ambazo tunazo. Kwa hiyo niseme tu kwamba maandalizi kuelekea siku ya kesho yamekamilika na shughuli yetu itaanza majira ya saa 4 asubuhi mpaka saa 5 asubuhi. Kwa hiyo matawi yote ya Dar es Salaam tumealika na tunawakaribisha. Sharti pekee ni kuvaa jezi yako nyekundu hiyo kesho. Nasikia kelele huko wanalia, nasikia kelele huko wanalia, nyama anafanya yake, nyama anafanya yake. Hiyo ni mwanzoni mwanzoni, wakati wa warm up na mechi inaendelea, lakini sasa baadaye baadaye Tenda Maria ishapotea, pumzi imekata, pumzi ya moto inamnukia, mambo yameshakuwa magumu. Robo fainali hapa tunamwambia sasa hawaamini, hawaamini, hawaamini macho yao. Nyama huyo robo fainali tunawaacha wavimba macho wakiwa wametoa macho kweli kweli. Mashabiki mseto watakuwa wamevimba macho kweli kweli muda huo.